Si kwetu wote. Sasa wewe shule hii watu hapa tunaanza kuuliza hapa, wametoka jiji zima na nje ya jiji. Tuache umiliki wa eneo. Mtu anasema hapa, kwani jamani, Mbeya inajengwa na wote. Mbeya inajengwa? Akija Mwanselela pokea, akija kwa nani naibu meya pokea, imradi alete maendeleo. Akileta ugombanishi achana naye, mwambie pisha kushoto. Shangilieni watoto. Kesho yetu inahitajika na viongozi wazalendo na wazalendo. Mimi simsemei, mimi huwa sio mnafiki, na mimi sijawahi kujikomba kwa mtu. Mimi ni kweli, nachoongea kwa Dr. Tulia ndicho kilivyo, na kama mtu hamuelewi aje aniulize mimi. Na Mheshimiwa diwani amemuelewa kwa sababu alifikisha kwangu, nikamwambia usijali dada, angaliaji anachapa tu kazi. Dada Tulia, Mungu akubariki. Kwanza nimemwambia taarifa hii in short notes, nimemwambia one day before. Sasa kiongozi gani wa juu unaweza kumwambia siku moja kabla hapo akaja? Naibu meya, peleka ujumbe huu mzito huu, waje kushika hata mkono baraza lako lote, sababu tunawasaidiani nyinyi. Nyinyi ndio mliomba kutekeleza matatizo ya wananchi. Kwa hiyo sisi tunalofanya mapaswa mtushangilie na mtuombee na msitusemee maneno ya hovyo, ili tufike salama na Mbeya yetu. Nyinyi mtahesabiwa kwa Mungu mmetekeleza yale mlioomba, kwa sababu unaweza kuwa kiongozi lakini huna uwezo. Tunafanikiwa kiongozi ana uwezo. Kiongozi unaweza kuwa unajiendesha ndoto yako imekufa, ukakuta chumbani kugumu, kwa nini ujifungie? Lakini kwa viongozi wamezaliwa bwana, akipewa kidogo vile Dr. Tulia, rais amejibu kidogo, wamechapa kweli Tanzania nzima. Sasa unasema nini bwana? Atuache siasa.